Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Can I talk to you?
Yes, man of God.
Do you want to succeed?
Unataka kufanikiwa?
Yes.
Do you want it?
Unataka?
Yes.
Eh?
Yes.
Do you want to see a permanent blessing?
Je, unataka kuiona baraka ya kudumu?
Yes, man. Yes.
There are some things you need to do.
Kuna vitu unapaswa ufanye
A very strong thing. A very serious.
na kumaanisha sana.
Yes, man of God.
I'm telling you.
Nakwambia, tofauti na hapo,
Out of it, I've seen people
nimewaona watu
like you.
kama wewe
They had a big company, company collapsed.
walikuwa na makampuni makubwa kisha yakaharibika.
Yes, man of God.
I've talked to many people.
Nimezungumza na watu wengi sana,
Today they are poor.
leo ni maskini.
Yes, man of God.
Are you hearing what I'm saying?
Na sikia anachosema,
I can hear you, Daddy. I can hear you.
So, I don't want you to be there
na sitaki wewe uwe miongoni mwao, kwa sababu ni
because you are a very bright man.
Yes, sir.
mtu mwenye mwerevu sana
Either you love God.
na unampenda Mungu.
Yes, Daddy.
Love everything that is within you.
Yeah.
Penda kila kilicho ndani yako,
Yes, man of God.
Respect everything that is within you.
heshimu kila kilicho kwako,
Anything that is within you.
Yes, man of God.
chochote
Yes, man of God.
Anything that is around you.
ambacho kipo kwako, chochote kinachokuzunguka.
Yes, man of God.
I think we communicate.
Yes.
Nafikiri mimi na wewe tunawasiliana.
Do it.
Fanya hivyo
Yes, Daddy.
Better you can.
kadiri uwezavyo.
Yes.
You know, when prophet speak,
Nabii anapozungumza si kwa ajili ya maisha yake,
not for his own life. Are you hearing me? Not for his own life.
Yes, Daddy.
si kwa ajili ya maisha yake mwenyewe, ni kwa ajili ya
It's for your life.
Yes.
maisha yako.
Because I'm a man of God for the children of God.
Mimi ni mtumishi wa Mungu kwa watoto wa Mungu.
Yes, Daddy.
So to keep his wisdom,
Kwa hiyo kutunza hilo ni hekima.
Yes, Daddy.
she can do.
Anaweza kufanya na anaweza kuanza
She can stand. If you will support her.
kama utamwezesha.
Yes. Yes, Daddy.
We are communicating.
Yes, Daddy. I understood you.
She can do.
Anaweza kufanya, anaweza kuanza na anaweza
She can stand. And she can help you
Yes.
kukusaidia kama utamwamini,
if you can trust her.
Yes, Daddy.
Because she had that heart.
kwa sababu ana moyo huo.
Yes, Daddy.
I want to do this, I want to do this, I want to do this.
Nataka kufanya hichi, nataka kufanya hichi.
Yes, Daddy.
Are you hearing me?
I can hear you.
You know what I'm saying?
I understand what you're saying.
Unanielewa ninachosema?
I'm just talking to you in parable so that you can understand each other.
Naongea na wewe kwa mafumbo ili mimi tu na wewe ndo tuelewane.
I understand you, yes. I understand that.
You understand it?
Yes.
Love everything. You know, Jesus is said one thing.
Yesu anasema kitu kimoja
When he was praying from our Heavenly Father,
alipokuwa anatuombea mbele za Baba yetu wa mbinguni.
he said,
Akasema,
Father,
Baba,
I'm not praying for myself, I'm praying for them.
sijiombei mwenyewe bali ninawaombea wao.
Let them have unity like the way we have.
Acha wawe na umoja kama sisi tulivyo wamoja.
I mean, God Father, God Son, God Holy Spirit.
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
As we have unity, that's why we are ruling with power.
Sisi tunao umoja, ndio maana tunatawala kwa nguvu.
So I said, even them, let them have unity.
Kwa hiyo na wao pia, wacha wao pia wawe na umoja,
And I'm praying for them to love each one another.
na waombea pia wapendane wao kwa wao.
So love will start home.
Kwa hiyo upendo unaanzia nyumbani.
This is the place your success is.
Hapo ndipo mafanikio yako yalipo.
Yes, man of God.
It's like a war now. Because you're seeing, you may just get the tender, do some. You may just stay even 6 months without any breakthrough.
Yes, man of God.
You understand, yeah?
I understand.
You're a very bright man.
Wewe ni mtu mwenye akili sana.
Yes, man of God.
You know what I'm saying, yeah?
I understand.
Yes. So, it's not about brightness.
Kwa hiyo si swala la kuwa na akili,
No.
Yeah, yeah.
hapana.
It's not about knowledge.
Wala si kwa habari ya kuwa na maarifa, hapana.
No. What God has to say.
Mungu anataka kusema nini?
Yes, Daddy.
Because there are some things is just blocking us
Kwa sababu kuna vitu vinatuzuia
to succeed
kufanikiwa
without yourself knowing.
pasipo sisi wenyewe kufahamu.
Without yourself knowing.
Pasipo sisi wenyewe kufahamu.
Take it.
Chukua hilo.
Thank you, Daddy.
I just talk to you, see, you understand. Me and you, we understand each other.
I understand.
Mimi na wewe tunaelewana.
Thank you, Daddy.
In very wisdom, very good wisdom.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.